Salamu alaikum, salamu alaikum wanahabari, habari za mchana. Kwanza naomba radhi kidogo tume delay press yetu kwa sababu kulikuwa na press nyingine ya kikanuni ya bodi ya ligi ambayo kwa vyovyote vile tusingeweza kuicancel. Kwa hiyo tunaomba radhi, lakini nashukuru kwamba mmefika kwa wingi na kuendelea kusupport mpira wetu, lakini kuendelea kusupport mechi yetu ambayo inafanyika kila mwaka na huu tuko katika msimu wa tano. Sasa mbele yenu tunao nyota wetu ambao ndio wenye Samakiba Foundation ambayo wanaandaa mechi hii, na kama nilivyosema kwenye press conference iliyopita kwamba mechi itakuwa tarehe 18 saa 10 jioni Jumamosi ya kesho kutwa hapa hapa Benjamin Mkapa Stadium. Naye Ali na naye Mbwana, lakini pia na wadhamini wetu ambao kwa namna fulani wametuwezesha au wanaendelea kutuwezesha kwa ajili ya mechi hii na kwa ajili ya foundation yetu ambayo wenyewe hapa wakubwa watatueleza dhamira yao ya msimu huu.
Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. E bana, kama ilivyo kawaida ndugu zanguni, kwanza cha kwanza mimi nipende kuwashukuru kwa wote kuwa hapa kwa sababu tangu tulipoanza mmekuwa mkijitoa kwa hali na mali kwa ajili ya kusapoti hii foundation pamoja na huu mchezo, kwa sababu wote tunafahamu ni mchezo wa kusaidia vijana ambao wanapitia mazingira magumu. Kwa hiyo nashukuru sana kwa uwepo wenu leo pamoja na siku ambazo zilizopita kwa wale wote ambao walikuwepo. Nafikiri lengo la mchezo wa mwaka huu ni kwa ajili ya kwenda kusaidia watoto ambao wako kwenye kituo cha mafunzo iko maeneo ya Upanga,
Mafunzo. Ni urekebishaji tu wa tabia.
Urekebishaji wa tabia ambao inawezekana kutokana na umri wao mdogo walifanya makosa ambayo yanawagharimu mpaka sasa. Kwa hiyo hatupendi baadaye waje wakifanikiwa kurudi uraiani basi wakakutana na vitu ambavyo vitawarudisha tena katika mazingira ambayo wako sasa. Kwa hiyo tunajaribu kuwafikia, tuwawekee mkono wetu ili kesho na kesho kutwa watakaporudi mtaani basi waweze kuona kwamba kuna watu wanawasapoti na wakawa na maisha kama ambayo tuko nayo sisi. So lengo la mchezo wa mwaka huu ni hilo, pamoja na burudani kama ilivyokuwa kawaida kwamba burudani inapatikana na wachezaji wengi watakuwepo, na wengine nimeona kuna wachezaji kutoka Ulaya, sijui hali naona ananibania bania, hataki kunionyesha list ya wachezaji wake, lakini nimeona kuna wachezaji wengi wanakuja na wengine ambao kila mtu atakuwa na furaha kuweza kuwaona. Kwa hiyo karibuni jamani, na naomba kama ilivyo ada mkatusapoti, mkawaoneshe watu kwamba itakuwa ni siku ya furaha, na pia watakapokuwa kiwanjani basi kwa namna moja au nyingine wataweza kuwasaidia watoto wale ambao wako katika mafunzo ya kurekebisha tabia kama anavyosema Ali katika kituo cha Upanga. Asanteni sana.
Hujawaeleza kikosi chako?
Bado. Ali ameficha cha kwake mpaka leo. Kwa hiyo tuna siku karibuni ngapi, tatu hapa kwa ajili ya kuweka hiyo mambo. Sasa nataka akiweka na mimi naweka. Awe wa kwanza yeye kuweka na mimi naweka, kwa sababu listi langu mimi ninaweka liko vizuri sana kuliko hata la kwake, lakini analificha ficha, anataka anajua kabisa kwamba nikianza kuweka anaweza kwenda akaenda kukurupua watu wengine ambao hawajakuwepo huko, akaja kutengeneza mipango. Kwa hiyo akiweka kwanza, refa nani mwaka huu?
Bwana
Refa nani?
Mimi najua.
Mwaka uliopita umeenda wamemshika refa mkono kabla ya mechi bana, wamemvuta, wameingia naye kwenye chumba gani sijui, mechi ikawa ngumu. Si ndio ile ilikuwa Iringa kule? Ameenda kuifanya mechi ngumu kweli kweli, akapata draw. Njoo hapa uongee.
Asanteni sana kwa kuja kwanza. La pili, ningependa kuwashukuru kwa kuwa na sisi siku zote, japokuwa kwamba tunapowaita na nyinyi pia kuna kitu mnapata. Ni kitu cha msingi sana. Hii ni Samakiba Foundation. Nadhani safari yetu imeanza muda mrefu sana. Tunashukuru support kutoka kwa watu, wadhamini wetu, wapenzi wa burudani, mpira na mziki vile vile kuja kuchangia, kwa sababu ujaji wao ni kuja kuchangia na kuangalia burudani vile vile. Tumekuwa tukisaidia watu tofauti tofauti sehemu mbalimbali. Tulishajihusisha na mashule, kusaidia walemavu, kusaidia watu wasiojiweza wengine, kurekebisha vitu vingi sana. Lakini This time tumeona tuingie katika upande wa ulinzi na usalama. Upande wa ulinzi na usalama kwa sababu tunaelewa nini maana ya ulinzi na usalama. Ndio maana mpaka sasa hivi Tanzania yetu iko na amani mpaka sasa hivi. Ni kutoka sisi tayari individually kila mtu analinda amani. Kwa hivyo kama alivyosema Samatta ni kijana ambaye amefanya makosa ambayo dhamira yake inampelekea kwenda kurekebishwa makosa. Kwa hivyo si kwamba sio mwanafamilia ama sio mtu ambaye anastahili ama sio hataweza kuja kuwa mtu fulani baadaye, hapana. Yaani CV yake ya yeye kwenda kurekebishwa makosa, tabia, haiwezi kumzuia yeye kutokuwa mtu fulani baadaye. Hata Mandela aliweza kufungwa kwa sababu ya kutetea taifa lake. Lakini hata kijana mdogo ambaye ana ndoto zake zisiweze kuvunjika na uwezo akawa mtu fulani baadaye. Anaweza akawa Samatta, anaweza akawa Alikiba, anaweza akawa Mama Samia, anaweza akawa Manara, Yote anaweza akafanikisha ndoto zake hata kama amepitia matatizo kama hayo.
Manara
Mimi ningependa kusema kwamba sitaki kulizungumzia sana hili, ila nadhani wote mmesikia hapa alichokisema huyu bwana. Anasema mimi nimeleta wachezaji kutoka nje, afu nimewaficha, sijawatoa, yani sijawatangaza, sitaki kusema. Hivi mimi na naye anacheza nje. Semeni tu ukweli wenu. Kwa kashatoa siri yake hapa. Yaani mimi mtu ambaye niko sawa kiakili huwezi kunipiga kimaneno.
wanacheka kule.
Mbwiji wanasemaga kuna lile neno kwa sababu mtu mzima afanyajwe?
Mtu mzima, uzee wa Simba kwanza sio ujana wa fisi.
Huyu ananipiga mimi mafumbo kwamba yeye kumbe ndo kaja na wachezaji.
Simba akiwa mzee hawezi kufanya.
Tafuta mpira upande.
Subiri. Uzee wa Simba sio kijana?
Uje na ofisi.
Sio ujana wa fisi. Hata akiwa mzee ndo ana madhara zaidi kuliko akiwa kijana.
Ao. Kwa hivyo yani kitu kama hicho nadhani tayari sisi watu wenye akili zetu tushaelewa kwa sababu gani umeongea hivyo. It means kwamba una kikosi chako tayari ushakiandaa kutoka nje, walete hapa. Wewe walete hapa. Sisi tuna watu.
Watu wake marefa. Hiyo ndo shida.
Sisi tuna watu. Mzee mpira alisemaje?
Sisi tuna watu.
Tuna watu. Mimi nataka nikuoneshe kwamba Tanzania, wewe unaleta watu wako nje hapo. Tanzania kuna vyuma. Kuna watu wanatamani kuwafuata huko huko. Wakina nani mpole sijui nani.
Umemleta mpole.
Sijasema nimemleta.
Aache marefa, alete wachezaji, aache marefa.
Yes.
Wache marefa wachezeshe mpira.
Marefa mara mwisho wewe Samatta ndio uliweza kumnini. Sitaki kutaja jina lakini wewe ndio ulikuwa umeongea na yule nani akawapeni penalty. Akawapeni offside mbili, magoli ya offside mawili mkashinda. Sisi penalty zetu zilikuwa za halali kwa sababu walikuwa wakishika.
Mdogo wako anakucheka ule.
Nothing much.
Wewe ndo ulihusika wewe. Dilidili na marefa.
Yeah, la pili ningependa kuzungumzia kwamba hii ni burudani. Na jezi za Samakiba this time zimefanywa kwa ustadi mkubwa sana. Nadhani mmeziona, alizitambulisha hapa Bugatti.
Ndio kina Bin Blue.
Kwa hivyo zitapatikana pia uwanjani, unaponunua unakuwa umechangia pia, lakini vile vile inapendeza ukiwa tutambuane kwamba wewe ni wa Samatta ama wa Alikiba, tujue tuko wangapi, tuwapige kiidadi na tuwapige kimagoli.
Labda tuwaulize hao wenyewe hapa. Wanaweza wakawepo hapo.
Hawasemi, wataharibu content.
Ananyosha mikono hapo. Hamna hata timu Samatta hapo jamani.
Samatta na imani wapo. Kwani tunafikiri wakubali, si bado tunajua mtu anayekubali kimya kimya ile ndo anayekubali kiukweli.
Oh yeah. Hamna hata mkono mmoja du.
Na mimi naona kama tuishie hapa.
Natoka kweli.
Lakini ngojeni hivi, ngojeni nyinyi waandishi baadaye msinipe tabu. Ali na Mbwana wote wamegoma kutaja vikosi vyao, na utamaduni wetu wa kila mwaka lazima tutaje wachezaji hasa wale muhimu kwa kila upande, ili hiyo ndio content. Kwa hiyo kama mratibu Ali hapa huwezi kuondoka bila kunitajia wachezaji wako, hawa wapate content na Mbwana ataje baadhi ya wachezaji wake, sababu hiyo ndio content.
Baadhi ya
Baadhi, sio wote. Unaweza ukataja. Sasa sio unamtaja Abdu tu. Sio unamtaja Abdu peke yake, taja
hawezi kutaja silaha sasa, silaha hawezi kuzitaja au vitu vingine.
Kwa Abdu sio silaha. Sasa juzi alikosa goli ile na goalkeeper akauka juu.
Abdu ni kiazi kabisa. Alinizalilisha sana.
Wewe tutaje wachezaji wako wale watatu.
Abdu alinizalilisha. Mimi sitakutajia na kutajia wachezaji ambao Hatari. Sitaki kukutajia wachezaji, sina kwanza, sina wachezaji viazi. Hilo la kwanza. Ila kama ilivyo ada, mwanzo ulimtambulisha Samatta, akataja akawa wa kwanza. Sheikh, karibu sana.
Ah, we.
Anza.
Kufanyeje?
Anza kubwabwaje.
Mtajie mmoja.
Toa siri yako.
Mtupie mmoja. Mmoja kwa mmoja.
Mchezaji Samatta yupo, si wote mnamfahamu?
Haya.
Alikiba yupo.
Namba mbili, mpe
Sasa waliona sababu gani kutaja?
mmoja.
Siri ya kangu.
Yaani ndio kutaja wachezaji jamani, mshasikia mpira wapi? Mechi inaenda kucheza wachezaji wanafanya siri.
Nilikuwa na wachezaji wangu msimu wa mwaka wa tatu. Mimi nina uhakika mpaka dakika ya mwisho mchezaji huyu ni wa kwangu. Akaenda kucheza kwa hali.
Jamani, subiri.
Hivi alikuwa nani vile Morrison eh?
Morrison hata huyu kajisemea. Morrison kafanya mazoezi na sisi, mechi kaenda kucheza na hawa. Wewe fikiria. Na wewe hapo ndio ulimpeleka huku. Nakumbuka hiyo, huyu ndo alimpeleka kwa Samatta. Sasa unaona sasa. Zote fitna. Wewe unajisema Sheikh.
Taja mmoja Samatta. Taja mmoja. Au
Mimi sitaji mchezaji yoyote. Mimi Samatta yupo.
Kashataja mmoja Samatta.
Samatta yupo.
Alikiba yupo pia.
Kwa hamna mwingine.
Lakini wachezaji wangu sitoi.
Wengine waseme, wewe sema wewe mwaga mboga, mimi namwaga mchele.
Sitoi majina.
Jamani hizi hawa watu kweli.
Tutaanza kuwatoa polepole kuanzia kesho kwa sababu joto linapanda lile. Tutaanza kuwatambulisha polepole.
Mmeelewa content hiyo? Hiyo content muhimu kwamba tutaendelea ku hype. Ili mechi juzi niliwaambia hauwezi kila kitu ukamwaga leo. Kwa hiyo kuanzia kesho kupitia social media tatu zote pamoja na Samakiba tutaanza kupost sasa timu Kiba wachezaji ambao watakwenda, timu Samatta wachezaji ambao watakwenda, makocha mmejiandaa na makocha.
Au tuwaache iwe surprise waje kuwaona uwanjani.
Surprise.
Tutawatajia kidogo
Haya.
Acha ili wapate kidogo kidogo.
kidogo hivyo hivyo.
Makocha hujaandaa kocha?
Minziro.
Kocha ndo mchezaji.
Ana kocha.
Kocha ndo mchezaji.
Kocha ana.
Sio kocha sina.
Taja kocha wako hapa.
Sasa wewe taja na mimi nitaje. Shida iko wapi?
Ewa hizi timu mwaka huu mtihani mpaka makocha wako siri.
Kocha na wachezaji sawa sawa.
Haya ndugu zangu wanahabari, basi mimi nadhani tuwaite watu wa Ncard. Kwanza kuna watu wa
Ya mchana, ndugu waandishi wa habari na Watanzania wote kwa ujumla. Kwa majina naitwa Jackson Jaka, ni meneja mauzo na biashara kutoka Ncard. Kufuatia ili tukio ambalo linakwenda kufanyika tarehe 18, ni kwamba sisi kwa upande wetu tumejiandaa vizuri na kwamba tutakuwa timamu siku hiyo, na kwa utaratibu wetu kama ilivyo ada, muda huu inafanyika press, lakini kuanzia saa 9 alasiri tutaanza kufanya mauzo ya tiketi, na kama mashabiki wetu wanavyofahamu kwamba mauzo yote ya tiketi kuanzia online mpaka kwenye vituo vyetu yatakuwa yameshakuwa live. Kwa hiyo kila shabiki anaruhusiwa kufika katika kituo kwa mawakala wetu wote pamoja na mitandao ya simu kwa ajili ya kukata tiketi yake kupitia Ncard. Lakini pia mauzo yatafanyika ukiacha kuanzia leo, itakwenda mpaka Jumamosi ambayo ndio siku ya mchezo. Kwa hivyo kwa upande wetu tunawaambia mashabiki wahakikishe wanafika kwa wingi, kwa sababu tukio hili ni charity, na wote tunavyofahamu kama ni charity na mtoto anakwenda kusaidiwa, mtoto ndio hazina ya kesho. Kwa hivyo sina mengi ya kusema, na waomba mashabiki wote wahakikishe wanafanya kukata tiketi zao mapema ili kuweza kutimiza ile ndoto ya ndugu zetu wawili Alikiba pamoja na Mbwana Samatta. Asanteni sana.
Rudia tena katika uuzaji wa tiketi unaanza lini?
Unaanza leo saa 9 alasiri
na bei viingilio.
na viingilio vitakuwa shilingi 3,000 kwa mzunguko na 5,000 kwa VIP. Asanteni sana.
Lakini pia nisisahau kuna jambo, tutakuwa na tiketi maalum za VIPA za shilingi 100,000.
Karibu sana.
Hizi tiketi ni maalum, tumewaandikia watu wa corporate, lakini pia na kwa Watanzania wengine watakaokuwa tayari kununua tiketi hizo. Yote ni katika kurejesha hicho kidogo chetu ambacho tunakipeleka kwa jamii yetu. Kwa hiyo tumeweka tiketi maalum za shilingi 100,000. Tunategemea Bakhresa watanunua, tunategemea Azam TV watanunua, tunategemea sponsors wetu
Saa 10:30.
Asas.
walinzi wote, Asas tunaleta tiketi zetu 20 pale, Ncard wenyewe mnunue tiketi maalum na Zungu, mhakikishe hizi tiketi zinakwenda leo na kesho zinawafikia Watu wote wa corporate, nataka hasa watu wa corporate waje pale, tutawekea eneo lao maalum la VAPA, watakuwa very comfort na kutakuwa na chai ya jioni juu tutawaandalia maalum kwa ajili na ulinzi huko wa K4S.
Na ulinzi upo wa K4S.
Na K4S na nyinyi mnunue tiketi.